Wanasema wanataka kushindana na sisi, lakini ukisikia mipango yao wakikuja hapa Narok County, sasa analetea mkora ya DCP hapa, anatuambia ati jamii ya Maa ikae hapo. Wacha niwaambie jamii ya Maa katika taifa la Kenya, ule anaongoza chama ya DCP, ingawaje anaongea maneno mingi ya mashamba, kitu ya kwanza uliza yeye alifanyia nini mashamba ya ndugu yake. Mtu ambaye anaiba mashamba ya ndugu yake ambaye amekufa atabakisha yenu? Yenu itabakia? Sasa alafu anakuja hapa anaongea ati mimi ndio mtetezi ya mashamba ya Masai. Mwizi mkubwa ambaye ameibia ndugu yake amelala, ananyang'anya watoto mayatima mashamba yao, alafu anasema atatetea Masai. Conman kabisa. Hii mtu ni abunuwasi, si abunuwasi? Ni wazimu, si wazimu? Unajua, ukifuata maneno ya hii Wamunyoro vizuri, unaona hii mtu ile kitu imebakia ni kutoa nguo peke yake. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia nyinyi jamii ya Maa, mtu asijaribu kupotosha nyinyi. Chama yenu ni UDA. Hiyo ndio chama ambaye maslahi yenu itashughulikiwa, na nyinyi mko ndani pale na sauti yenu inasikizwa. Kitu yoyote ambaye mnataka mtapata. Jamii ya Maa kutoka Kajiado mpaka hapa Narok, kuelekea Samburu mpaka kule Baringo, pahali popote sauti ya Maa iko, kaeni katikati ya chama ya UDA ili maslahi na maneno yenu yote iweze kukua mbele. Ambie vijana wenzangu, kuna tofauti kubwa kati ya kukua jasiri na kukua mjinga. Kuzungumza na kumkejeli rais na kumtukana kama vile hii wakora wanaitwa sijui Linda Mwananchi, na hakuna mwananchi wanalinda, wanalinda matumbo yao na ukora yao. Characters that are well known. Many of them are with us in parliament. We know very well that they are extortionists, they are wash-wash characters, they are criminals of the highest nature. People even who shoot DJs in clubs, they are telling us they want to rescue our country. Which country can wash-wash characters like you rescue? I want to tell you, there is a thin line between being brave and being stupid. The kind of things and the disrespect that you are showing towards the president is an act of stupidity, not an act of courage. And the better you realize that, the better it will be for yourself. Let me tell those young people that the president is planning and doing things that are for the benefit of the present and the future generation. It doesn't matter how many people hire you, because we know you are side chicks of failed politicians, some who are retired, that they are buying you to come and insult the president and try to incite young people. The young people of this country are very intelligent. They can tell leaders from wash-wash characters like you. They know that there is nothing you stand for other than for your stomach and those of your side chicks and the people you are working for. So let me tell you early in advance, your agenda will fail very early in the morning. Ni kweli ama si kweli? Lazima tuambie hawa vijana ati wanafikiri kutukana rais ni ujasiri. Ujasiri hiyo si ni ujinga? Naona juzi mjinga mwingine anaitwa Sifuna ati anaambia rais ni criminal. Criminal kati ya rais na wewe, na wewe unajulikana vizuri sana tabia yako. Wewe heshimu rais bana. Even if you don't love William Ruto, even if you don't respect him, respect the office that the people of Kenya gave him. Hiyo ujinga yako, umechaguliwa safari moja, unafikiri kuna kitu umejua, ati unadanganywa na watoto ya Facebook na internet, unafikiri wewe umekuwa kitu. Wewe bana, punguza kiherehere wewe kijana. Kuna kitu unajua, unatuambia nini? Mtu ambaye ulijishikilia kwa koti ya Raila ndiye uchaguliwe. Ngoja kwanza hii uchaguzi inakuja, upatane na wananchi vizuri, wakuulize maswali, wananchi wakuambie ile ya Ruto tunajua, wewe tuambie umetufanyia nini tangu tukuchague, ndio utatokwa na jasho. Wachana na hii unaongea ongea maneno mingi hapa, ni kama redio umemeza na hakuna kitu ambaye ya maana unatuambia. Ile airport inatengenezwa hapa ni ndio mzungu asahau maneno ya kutoka Ulaya, ati bado anashuka Nairobi, alafu anachukua gari masaa 4 5 ndiye afike hapa Masai Mara. Sisi wote tunajua kwamba nusu ama hata zaidi ya nusu ya ile wazungu wanakuja Kenya wanataka kuona hii maneno iko hapa Masai Mara. Sasa iko haja gani kwenda kupotezea hao nafasi kwa jamu huko Nairobi? Si afadhali washuke hapa direct? That is why Kenya imetengenezwa 1963, lakini hakuna rais ambaye amefikiria na akaona hakuna haja ya kunyang'anya watalii na kuwapotezea muda. Ile pesa wanapoteza kule Nairobi wakipeana, hiyo pesa wangekuwa wameweka hapa Narok County Kwa jamii ya Maa kupitia Narok International Airport. Na ndio tunawaambia hiyo ni katika kupromote tourism. Tunataka tujikaze kabisa kama serikali, ndio chini ya miaka 3, 4 ambayo inakuja hapa mbele, watalii wale wanakuja hapa Narok County peke yake wasishuke chini ya milioni 5. Na unajua wakikuja, hiyo ni biashara ya nyinyi vijana wa Narok County. Hiyo ni biashara ya hawa kina mama ambayo wanatengeneza ushanga na maneno ile yote ambayo kina mama zetu wanatengeneza.
Na hapo Narok hatuna shaka, watu wa Narok wamekata kwa kauli moja ya kwamba wameungana wote wakisema William Ruto achaguliwe mara ya pili. Wananchi, mmekubali hivyo au? Nataka tuonyeshe Kenya waone ya kwamba sisi tunasema William Ruto two term. William Ruto. Tunataka pia kuomba watu wa Narok ya kwamba muendelee kuwa watu wa kushika amani na umoja. Narok ni kaunti ya jamii zote, na tunaendelea kueneza umoja na ushirikiano ya watu wetu. Sawa sawa? Na tunajua tuko katika hali ya broad base. Hata wale wenzetu ambayo walikuwa kule ODM wamekubali kwa kauli moja kufanya kazi na sisi wote.
Na ni mzuri tu watu wakumbuke, it is only 3 years tangu awe rais. And you know the plan. Mambo ya education, mnajua the achievement. Wale walimu wameandikwa katika sekta ya walimu. Mambo ya health, mambo ya SHA, mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti wa KEMSA, najua ya kwamba kuna madawa mengi nyingi, and hiyo SHA inaendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Mambo ya mabarabara, mambo ya maji, mambo ya uajiri, so many things ambaye rais katika nchi hii anaendelea kuhakikisha kwamba imeenda mbele. Kwa hivyo wale watu ambaye anapiga kelele wapatie tu rais muda aendelee. I'm sure by next year wengi watakosa kitu la kufanya because of what the president has done. Na sisi tunataka tuunge yeye mkono 100 kwa 100 ili aende mbele. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nataka kuomba, najua mbunge wenyu yuko hapa, tuko na ndugu yetu hapa, leader ya majority. I want to tell you this community ni watu ambaye wa msimamo. Hebu nione mkono ya two term, hebu nione, hebu nione, nione. Asante.
Sikia wa viongozi wengine wanapita kule town. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tunatembea mpaka mashinani, tupatikana hapa, kwa sababu mashida iko huko town ama iko hapa? Waendelee kutembea town, sisi tutembee wapi? Kwa sababu kule kwote toka 1963 mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu Mheshimiwa Rais, huyu William Samoei Ruto, huyu William Samoei Ruto ndio pekee amesema hii barabara imekuwa ikitukwamisha. Tunamaliza masaa 4. Tunatoka Nairobi tunakaa masaa 4. Tunatoka hapa tunafika nyumbani na 1 hour. Sasa tunakaa masaa 4 hapa. Mheshimiwa Rais amesema hiyo barabara anaipanua, ndio tukitoka Nairobi tunafika nyumbani tuweze kusaidia watu wetu. Wale wengine miaka yote wakashindwa na huu mradi wa SHA. Wakashindwa, wakajaribu, wakaogopa. Lakini kwa sababu huyu William Samoei Ruto ni ndume, akasema liwe liwalo, SHA ataweza kuitekeleza, ifanye kazi vilivyo, isaidie Wakenya kutoka jamii ndogo mpaka jamii zile zingine. Huyu Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione ishara ya two term ya Mheshimiwa Rais.